Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Kinaganaga kwenye Sema na Citizen na SEMA 2022, ambapo tunaangazia tu swala zima la haki miliki kwa wasanii, na mengi tumeyasema hapa, na nimekuwa na wageni wangu Ezekiel Mutua, vile vile kabisa Martina Swiga na Smith Mwaita, na vile vile yuko Majimaji katika kaunti ya Kisumu, ambayo sasa nitawapa fursa. Tayari kuna matatizo ambayo yameonekana, ima ni katika sheria, ima ni katika taratibu za kutoa ile leseni, ima ni katika maelezo ya ile leseni. Tumeona kwamba tumejipata katika njia panda. Suluhu liko wapi wewe kama msanii?
Mimi kama msanii na ni vyema nimezungumza na mkurugenzi mkuu MCSK off air, nikamwambia shida ya kwanza, wakurugenzi wengi wa MCSK najua watapinga, lakini kuna madharau baina yao na wasanii. Wanaangalia wasanii ni kama wadogo wao kwa asilimia fulani, na mimi inatakana tuwatazamie kama mandugu wenzetu, kwa sababu wengi wao unapata wamekuwa wasanii ama wamejihusisha na uigizaji na mambo kama.
Lakini tunampatia ile benefit ya kwamba bado ni mgeni katika ofisi ile, huenda akaifanyia demystification.
Nimemzungumzia hiyo. Mimi simlaumu, nimemwambia kwanza, nimemwambia yeye ako na plain sheet size na watu wanamjua kama mwanapenda kutetea wasanii. Aje chini kwa kiwango, si chini, wasanii tuko juu, lakini awasikize na kuwe na hiyo roho ya kupatna nao. Namba mbili, ningependa kwanza, namuona Majimaji yuko pale Kisumu. Tulikuwa tunaimba wakati ule, mimi nilikuwa naimba wimbo za kidance, yani secular. Majimaji walikuwa na wimbo unaitwa Atoti. Alimba huyu Majimaji alimba na jamaa anaitwa Wikimoshi. Na nakumbuka sijui ilikuwa ni kampuni ya Isuzu ama ilikuwa gani. Walichukua wakaweka kwenye commercial. Isuzu ikigeuka hivi unasikia Atoti nyongoka nyongoka. Yaani inamaanisha wanailocalize ile Isuzu ikue localize kama ya Kenya, ndio wanunuzi wao wengi. Hiyo ni commercial. Nataka nimuulize Majimaji, si alilipo, walilipwa zile pesa. Namba mbili, hiyo wimbo anasema ni ya historia, inaitwa Unbwogable. Aliimba yeye Majimaji na Gidigidi. Ilikuwa Gidigidi Majimaji, wimbo ulikuwa unaitwa Unbwogable. Yule producer aliyeproduce ile wimbo anaitwa Bwana Ted Josiah. Jana juzi Bwana Ted Josiah ametoa official statement. Akasema wakati ule vyama ilikuwa ni KANU na ODM. Na wakatoa wimbo Unbwogable. Ikabidi watu wawili walikuwa na bid for ile wimbo na NAK.
NAK, KANU na NAK.
Na ikabidi yule ndio hiyo najaribu tu mpaka nihamasishe raia, ndio sababu nimeitwa hapa.
Labda tutafute tu suluhisho kwa haraka haraka, maana muda pia unatupa kisogo,
Wakati ODM walilipia ile wimbo, pesa zikamwendea producer na akagawana kati yake na Majimaji na Gidigidi. Mbona hawakuendea MCSK wakati ule? Ni kwa sababu ilikuwa ni synchronization right. Kwa hivyo suluhu ni hii, kila mtu aheshimu kazi yake. Kama MCSK hawana ruhusa ya kupeana synchronization rights, wakati Azimio walifanya makosa, wao wangekuwa wa kwanza kusema kosa limetendeka, sisi tunajihusisha na performance rights, lakini synchrony rights walipe, hatujihusishi nayo.
Hatujihusishi na.
Na vile vile ningependa hapa kosa ni moja tu, ni synchronization. Tusiongee mambo mengi kando, tusuluhishe synchronization right. Sauti Sol pale wapo wasikie wamewakilishwa vyema, na kutoka hapa suluhu ikue. Tunatoka hapa tunaenda Orange House, cheki inaandikwa, Sauti Sol wanapata pesa zao.
Labda kwako wakili, suluhu liko wapi?
Kwa maoni yangu, suluhu itakuwa pale ambapo serikali ama walimu watazingatia kufunza wanafunzi ama kufunza umma kuhusu haki ya hakimiliki. So there is need for education, because even as an advocate, I did not learn IP from campus. I did not learn it from KSL. I had to practice in a law firm that was dealing with intellectual property. I had to seek for information.
Ndio ukajua.
And Azimio or all these political parties, ensure you have an intellectual property lawyer, a lawyer who's an expert in that particular field. Because as a criminal lawyer, you know matters of criminal nature. As a family lawyer, you know matters of family nature. As an intellectual property lawyer, then, you know matters of intellectual property to the letter. Therefore, even if you get a general lawyer, the general lawyer may have to consult from an intellectual property like myself or other intellectual property lawyers that exist. So it's very important for you, if you're dealing with IP, things to do with branding, things to do with music, things to do with audiovisual, ndio.
Naam. Labda tuendelee kwa Kiswahili kwa manufaa ya yule mwananchi kule nje.
Kama unahusiana na vitu ambavyo zinahusika na hakimiliki, basi tafuta wakili yule ambayo amezingatia hakimiliki haswa.
Naam.
Hivyo utaweza kujua mahali ambapo probably kuna changamoto ama vile ambavyo unaenda, kwa sababu kama Azimio ingekuwa na wakili ambaye anahusikana na IP, angeelezwa hata na hiyo license, aambiwe hapa hakuna synchronization.
Na utajua kuisuluhisha bila
Ama kama MCSK wangekuwa na a specific intellectual property lawyer, angeeleza wale ambao wanapeana license ya kwamba hii license haihitaji wewe kuenda kufanya maneno ya sync.
reproduction.
Kwa hivyo ni important kuwa watu wajue, kwa sababu information is power.
Naam, Mutua.
Kuna haja ya public awareness na ndio maana nikakuja kwa hii kipindi. Nilikuwa na shughuli mingi lakini nikaja kwa maana ijapokuwa tunatofautiana, kutofautiana kimawazo sio uadui. Italeta, kuna watu wanatutazama wameelewa zaidi, na tuendelee, mara moja itoshi, tuendelee kuwaelezea.
Bila shaka.
Muziki ama sekta ya wanamuziki iko na potential kubwa sana. Imekuwa chini kwa ajili ya tumekuwa tukifanya vitu namna hii, kutofautiana, kurushiana maneno, hatutaki kusikizana. Tukija pamoja tusikizane na tuheshimiane. Kama chama cha MCSK, nyinyi mmetupatia ruhusa ya kufanya kazi kwa niaba yenu. Mtuheshimu, tuwafanyie kazi. Hamwezi mkaajiri watu alafu mwaite wakora. Mimi ni mpya, niko one month, kwa hivyo mimi naongea niwaelezee mahali nimeona shida. Shida itakuwa wanachama wajue this is their company. Hii ni kampuni yao. Kampuni iko na utaratibu, lazima kuwe na nidhamu, kuwe na heshima na tufuate sheria.
Naam.
Tatizo kubwa lililopo ni kama vile Gidigidi, I mean Majimaji amesema pale kwamba kutumia muziki kwenye bar ama kwenye restaurant si makosa. Kuna makosa kama una leseni. Kuimba muziki kwenye matatu ni makosa kama una leseni. Kucheza kwenye runinga mahali ni makosa kama una leseni. Wakati huu wanamuziki wanaumia kwa maana matatu industry walipi, kwa maana watu wengi wafanyabiashara walipi. Tushirikiane ili tuwaelimishe na tuanze kusaidia kazi za CMOs ndio wapewe zile pesa ziko kule nje, tulipe wasanii.
Naam. Shukran sana. Na sasa wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini ule wa mbali ndio natumalizia hii leo. Wazo lako la mwisho, Majimaji kutoka kaunti ya Kisumu. Suluhu liko wapi?
Asante sana. Kwanza kabisa shukran, shukran, shukran Hassan. Kwanza kabisa ningependa kucorrect ndugu yangu Rufftone. Rufftone, tuko pamoja kama wanamuziki, na pia mi nakubali bali makosa iko, si ati nasema hakuna makosa. Ndio maana nimesema kucheza mziki kama uko na license venye Ezekiel amesema iko sawa. Mimi naona makosa iko kwa reproduction, venye wewe pia unaona. So there we are all in agreement that the mistake was in communication na kuomba ruhusa kuingia kwa shamba ya mtu na kulima. Solution moving forward ni kuwa awareness. Inafaa tukuwe na awareness program, workshops, na karibu sana Ezekiel, hiyo ni vitu tunaweza saidiana kutengeza ma workshop all over the country, ndio wanamuziki waelewe process, how to be a member, kwa nini inafaa ukuwe member, KECOBO inafanya nini, PRISK inafanya nini, MCSK inafanya nini, kazi ya publisher, kazi ya producer ni gani, ndio tukuwe na hizo vitu. Long term solution into our syllabuses ama courses zile ziko kwa colleges, tuweke arts talent ndio i manage your development, watu wakuwe na hii hakika, even on TVET level tukuwe nayo. Then ningependa pia solution. Niliona reaction kuwa kuna mafans wali unsubscribe kwa Sauti Sol. Ningependa tusikuwe na hasira sana on behalf of wasanii, maybe ile PR venye walaileta ki public relations ndio huenda ikuwa na accident kidogo, but please subscribe again to that channel kwa sababu the mistake is not playing Sauti Sol music, the mistake ni kuireproduce kukubenefit wewe kwa biashara yako. So on behalf of Sauti Sol and as an artist, I call upon all Kenyans to subscribe and wasiwa view negatively kwa ile kitu walifanya.
Alafu MCSK ni society, ni copyright society. It is not a limited company. So Ezekiel pia hata akiingia kwa hiyo kiti inafaa juu aendi kwa kampuni, anaenda kumanage a society. Society iko na mambo mingi, iko na culture, iko na understanding, iko na vitu mob, but at the end of the day inaangalia right ya members of the society before what you propose. Then ameongea kuhusu public participation. Dear artists, wanamziki, kukiitishwa public participation kuhusu vitu zetu to attend. Na public participation sio tu wanamziki peke yake. All over the country hii ni problem ya governance. Watu wengi hawaendi public participation. For example, nikichukua constituency yangu, the biggest issue ni maji. Lakini watu wenye wana attend public participation wanasema nataka shule hapa, nataka shule hapa, nataka nini hapa, nataka hii barabara. Therefore kiongozi anaenda na hiyo content ya public participation, anafanya vitu aliambiwa. So tukuwe na hii culture ku attend public participation na kuweka zile vitu tunataka zifanywe, governance, and also pande ya kitu tuna discuss leo, artist. Tunatakaje society yetu irun, KECOBO ifanye nini na PRISK ifanye nini. There lies the solution. Na wale watu wanataka kutumia mziki, awe kiongozi, awe mtu wa pub, even in small way. Kumbuka hii mziki ni kama shamba ya mtu. Huwezi kuwa na haki ya kulima shamba ya mtu unless akupatie.
Naam.
But haki ya kuitazama na kuona venye mahindi na mea poa uko nayo. Asante.
Naam, shukran sana Maji Maji kutoka kaunti hiyo ya Kisumu na kufanikisha taarifa hizi, na vilevile kabisa asante sana bwana Daktari Ezekiel Mutua, asante sana wakili Martina Swiga, na vilevile kabisa James Mwita ama
Jina kwanza umesema vibaya.
Oh,
Ni Roy Smith Mwatia, na pengine kumwambia Bwana Mutua kidogo kumwambia, ngoja nimwambie mimi sikia muda umeisha.
Roy Smith. Tumemaliza, tumemaliza, tumemaliza. Muda umeisha, muda umeisha, tafadhali, muda umekwisha.
Mimi niko si mjadala.
Naam, shukran sana.
Sisi, mimi ni client wa kama Kenya Kwanza, tunakuja kusubscribe kwa MCSK
Muda umekwisha, muda
Yes.
na tutalipia hiyo leseni.
umekwisha.
Tumewa invoice
Asante,
Na hakikisha itafanyika.
nikawapigia simu amlipi. Asa.
Naenda kwenye
Uambie pia
asante.
mkutano.
Hivyo ndivyo tunatamatisha
Kama mnalipa hiyo ni mzuri. Thank you.
Sawa sawa.
Alafu tutawaelezea sio
Sema 2022
uambie pia
synchronization.
hii leo.
Singe.
Si synchronization.
Ukilipa tutawaandikia.
Ama unilite niwaambie.